UBAYA UBWELA umefanya kazi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tulikuja hapa kwa ajili ya kupigania alama tatu ambazo of course tumezimisi. Tuna mechi mbili hatujapata alama tatu, kwa hiyo leo ilikuwa ni muhimu kweli kweli kupata alama tatu kwa ajili ya ku maintain gap lililopo, lakini kama haitoshi kuendelea kuwafurahisha mashabiki wetu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu na tunawapongeza wachezaji wetu kwa kazi kubwa ambayo wameifanya hii leo na hatimaye tumepata alama tatu. Sisi kwetu Simba Sports Club ni jambo la kufurahia na tumetimiza malengo. Ya haikuwa rahisi, mara nyingi ukiona mechi unapata goli moja, maana yake ni kwamba mechi ilikuwa ngumu, na mechi ngumu kutokana na aina ya mpinzani ambaye tunacheza naye. Tanzania Prison anafahamika wazi ni mpinzani wa aina gani, ni mpinzani mgumu. Ili kumfunga Tanzania Prison lazima afanye makosa. Asipofanya makosa siku hiyo ni ngumu sana kumfunga Tanzania Prison. Kosa ambalo amelifanya kipa wao ndio kosa ambalo tumenufaika nalo, na baada ya hapo wakarejea kwenye mchezo, hawakufanya tena makosa mengine na mechi ikawa ngumu, na hatimaye hilo hilo goli moja ndilo ambalo limemaliza dakika 90 kwa siku ya leo. Kwa hiyo ulikuwa ni ushindi mgumu, lakini kwetu ni ushindi wenye thamani kubwa. Ya Ladack Chasambi ameonyesha kiwango bora sana sana, na mara zote akiwa akipewa nafasi lazima aoneshe uwezo aliokuwa nao. Kwa hiyo tumeona performance ya hali ya juu ya Ladack Chasambi, na huyo ndio mtoto wa maajabu ambaye sisi tunamfahamu, na hii ni mechi yake ya kwanza, anaanza kipindi cha kwanza. Maana yake performance aliyoonyesha leo itamvutia na kumshawishi zaidi mwalimu kumpa nafasi katika mechi zinazokuja.
Nimefarijika sana na leo kama watu tulivyoona tumepiga pira zuku mselebende, wanajeshi wa urekebishaji wa tabia Tanzania Prison wameelewa kwamba Simba, hata ile slogan yangu mimi ya kusema kwamba Simba sio kuku na Simba nyatii kweli ko shairi bin shairi. Kwa kweli kama mimi nimefarijika, nimefurahi sana na nawashukuru sana wana Simba wote Tanzania bara pamoja na Tanzania visiwani katika mikoa 31, halmashauri 195 zote zimefarijika leo, hasa kwa wana Simba kwa hichi tulichokipata. Alama tatu muhimu. Tanzania Prison sio timu ya kubeza, ni timu moja kubwa ambaye sisi mara nyingi tukikutana nao huwa inatusumbua, lakini leo bamelokota benyewe kunyavu, na kama hivyo nilivyosema tumepiga pira zuku mselebende na mipasi ilikuwa mingi sana, ilikuwa pasi milioni 556 tukakaangwe.
Kwa majina naitwa Shakira Mohamed Sadi. Kiufupi, mchezo ulikuwa wamecheza kwa kiwango cha juu sana wachezaji wetu, licha ya kuwa wametoka kucheza mechi iliyopita na licha ya kuwa wana uchovu, lakini wamecheza vizuri na tuna matumaini makubwa kwamba tutachukua ubingwa mwaka huu kutokana na kiwango walichokionyesha, na tunaamini kwamba tutafika kwenye kilele.